Wakazi wa eneo la Sabor, kaunti ya Elgeyo Marakwet waliamkia kisa cha kushangaza baada ya watu wasiojulikana kuharibu sehemu ya ua linalozingira msitu wa Kaptagat. Wakazi wa Kaptagat wametangaza kujitenga na uharibifu huo wanaosema ina maingilio ya kisiasa. Hivi majuzi kumekuwa na makundi mawili yanayokinzana kuhusu mradi huo. Kundi moja liliandamana katika eneo la Kitani kupinga kuwekezwa kwa ua hilo, huku jingine likiunga mkono na kusema ni muhimu kwa uhifadhi wa msitu.
Siasa iko. Hii maneno ya siasa imeleta maneno ya forest kukata fence. Therefore, hii watu wa serikali, hii watu wa wanasiasa, msituletee vita yenu. Vita mumalizie huko juu. Vita ya one term, two term hatutaki hapa.
Yale ilifanyika, hatukufurahishwa na hiyo mambo ya jana kwa area hii yetu, katika sehemu ya Lower Sabor ambaye ni Kaptagat location Tendwa na Elgeyo Border Tembelio. Hiyo maneno watu yetu si yetu. Watu hawa walitoka mbali na hatujui. Watoto yetu akufanya hiyo. Tuna wazee hapo ambao tuliletwa na wazee yetu hapa 1965. Tunasema tunakemea.
Kama kuna vyombo na serikali ifikie, ni kwamba sisi kama wakazi wa hapa tukiongeza kama vijana hatukuhusika kwa vyovyote. Na kama kuna ule mwenye anapanga hiyo njama na kufund hiyo kazi, we want to tell you, ashame the devil, utaonekana mchana. Na kama kuna mtu ako behind this, tutafanya kitu chochote tukishirikiana na serikali mpaka watapata ule mfadhili wa hiyo maneno yote.
Maneno ya wanyama wa pori, hiyo maneno ni uongo. Wanyama wa pori wenye wako hapa ndani ni ng'ombe zetu, mbuzi na kondoo. So naomba tu wananchi tushirikiane, lakini mkisikia kitu msinyamazie.